Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Poshy Queen pamoja na Harmonize na Zuu yuko hapa. Poshy Queen, Harmonize na Zuu yuko hapa. Wanajaribu bwana kucheza hapa. Leo bwana, mimi niko na hawa watu, kuna video nyingi sana ambazo wameweza kuziposti, so na mimi nikasema si mbaya. Wacha niwasogezee wana 2gether ili tuweze kuziangalia wote kwa pamoja. Na hapa bwana, kuna hii video bwana ambapo Poshy Queen pamoja na Harmonize wakiwa wanacheza. Sasa watu wanasema mbele ya mtoto jamani, wanaamua kufanya hivi jamani, mbona mpaka naogopa kasheshe hii. Yakaja akasema sasa, mbona dogo kavaa jezi ya msimu uliopita? Yakaja akasema za msimu huu za watoto hazijatoka. Kwa sababu kwamba mtoto wako kavaa ya msimu upi? Kwa sababu kwamba za watoto hazijatoka bado bwana. Kwa sababu kwamba mpaka Zuu anatamani angelikuwa Harmonize. Huyu akaja akasema pia kwamba unaogopa yanakuhusu nini? Tafuta pesa uache ushamba. Huyu akaja akasema upo sawa kabisa mkuu. Tutafuteni pesa mke wa anasema kwamba tafuta mke wa kuoa mzee. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba kampa nini hiko, kwamba kampa nini hiko, kataka tena. Huyu akaja akasema pia kwamba mnamuharibu mtoto wenu jamani. Kwa sababu kwamba mbona kama mtoto anaogopa. Kwa sababu kwamba konde kadondokea kwa Poshy. Kwa sababu kwamba mtoto yupi Poshy, mtoto yupi Poshy au mtoto mwenzake. Yakaja akasema kwamba ai hii ya kwenda hii. Yakaja akasema yange inapendeza bwana. Kwa sababu kwamba mwenyewe kashika kichwa, anajionea mauzauza tu. Yakaja akasema kwamba baadhi ya wanawake jikomboeni, wengi mnanyanyasika kingono sana sababu ya kupata maisha. Okay, hii comment anarudia sana. Yakaja akasema wakikuwa wataacha utoto utoto. Yakaja akasema ila hiki kizazi hiki. Yakaja akasema kwamba watoto wapo wawili hapo. Dadavua who is who? Who is whom? Kwamba wapo watoto wako wawili. Kuna mtoto Poshy alafu kuna mtoto wa Harmonize. Watoto wapo wawili hapo, mtoto ni yupi? Mwingine pia akaja akasema kwamba ameiga melody ya Saida Karoli. Akaja akasema kwamba hata kama ndio uzungu du, kwa sababu kwamba ujinga mtupu mbele ya mtoto. Kwa sababu kwamba Wamakonde wanajali kwamba Wamakonde wanajali basi wao ni nchoyo dam dam, wao na nchoyo ni dam dam. Yakaja hii ni nchoyo au nchonyo? Wao na nchonyo ni dam dam. Yakaja sasa kwamba Poshy anaonekana kaa kituko. Yakaja akasema mambo ya hovyo hadi mbele ya watoto. Kwa sababu kwamba vibe la buku jelo. Kwa sababu kwamba mpaka mtoto kaweka mikono kichwani, ila hawa viumbe. Anasema kwamba waombe Gwajima asione hii, maana sio maadili mbele ya mtoto hata kama ni wa kwao. Naona bwana. So huyu hapa anasema waombe Mheshimiwa Dorothy Gwajima asione hiyo video kwa sababu sio maadili mbele ya mtoto. Sio maadili mbele ya mtoto. Lakini hamna kibaya ambacho amekifanya mimi nadhani, au sio? Ya, hakuna kibaya ambacho amekifanya. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba mtoto kashika kichwa anaona majanga. Yakaja akasema pia kwamba mnaroja hadi mtoto kaogopa. Mnaroja, wanaroja ndo nini jamani? Kwamba eti mnaroja mpaka mtoto anaogopa. Yakaja akasema kwamba mtoto anasema he Mungu, hizi laana zimetokea wapi tena na maisha yangu? Yakaja akasema kwani kuna nini, si wanacheza tu jamani. Yakaja akasema da, mbele ya mtoto jamani, kwa sababu kwamba mnataka kumfundisha nini mtoto uhuni? Yakaja akasema mtoto anaona mapicha picha tu, kashikilia kichwa. Huyo mtoto mnamuonesha nini sasa ila wazazi wa leo? Kwa sababu kwamba wewe unadhani mtoto anafurahia, anatamani angekuwepo mama yake. Yakaja akasema mbele ya mtoto na wewe umekuja kuposti, wote ni wagonjwa. Yakaja akasema huyo mtoto anaona mengi jamani, anaona mengi. Yakaja akasema mtoto mwenyewe anaona aibu. Kwa sababu kwamba cha ajabu hapo ni kipi? Yakaja akasema mbele ya mtoto ui, kwa sababu kwamba mtoto anaona aibu. Mtoto kaona dunia imemlemea. Kwa sababu kwamba hawa hawana akili kabisa, chefu. Kwa sababu kwamba kwenye mapenzi hakuna cha mtoto wala mzee. Yakaja akasema wapi wananchi? Kwa sababu kwamba maadili ya kipumbavu kwa mtoto. Acheni kufundisha watoto uchafu huu. Yakaja akasema mtoto wa Harmonize lazima acheke mbele ya shangazi, ya mshangazi. Yakaja akasema kwamba Zuu vipi? Mbona kinyonge?
Enjoy na wazazi, life ndo hilo hilo. Huyu akaja akasema pia kwamba hawa mabwege wanamfundisha nini mtoto? Yakaja akasema we punguani sana. Yakaja akasema wanamfundisha nini mtoto uhuni? Kwa sababu kwamba maskini da, yani kwa sababu kwamba mtoto anaona hadi aibu. Kwa sababu kwamba Konde mbona bado ni mshamba sana. Kwa sababu kwamba mtoto hadi amejificha. Yakaja akasema pia kwamba duo mbele ya mtoto sio sawa kabisa. Yakaja akasema anayetia huruma ni huyo mtoto. Yakaja akasema kwamba sasa ya ulitaka nyuma ya mtoto. Yakaja akasema kwamba hiyo suruali kwa sababu kwamba mtoto anawashangaa hamuoni. Kwa sababu kwamba nipeni mwanangu jamani. Kwa sababu kwamba jamani nyie muogopeni Mungu, mtoto mpaka anaogopa anachokifanya mama. Yakaja akasema kwamba jamani mtoto huyo kueni na aibu basi kama wazazi. Kwa sababu kwamba mtoto kasusa. Yakaja akasema pia kwamba unaferi sana mwamba na huwezi kuwa baba, yani mtoto anaona mpaka aibu. Yakaja akasema kwamba kashakuwa huyo atafutiwe mdogo wake. Kwa sababu kwamba mtoto jamani mtoto. Yakaja akasema mambo gani hayo tena mbele ya mtoto? Kwa sababu kwamba wajinga hawa. Nyie muogopeni huyo mtoto, hakikisha unakojoa pazuri. Kwa sababu kwamba mtoto anafundishwa nini hapo, lakini sio poa. Mwingine pia akaja akasema kwamba dunia imeharibika mbele ya mtoto, mnafanya hivi. Kwa sababu kwamba Posh anayo nundu ya kutosha. Kwa sababu kwamba makalio nyie hamuoni mtoto. Yakaja akasema kwamba mtoto anaona tabia mbaya jamani. Yakaja akasema kwamba Manara kampa Ally Kamwe, anataka tena. Yakaja akasema angelikuwa mwanae asingemuonesha hayo makalio mbele ya babake. Kwa sababu kwamba vitoto vya siku hizi vinakomazwa na mijitu mizima ilokosa akili hadi kitoto kinajionea aibu.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.